Nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani. Bwana na Mwokozi wetu ambaye amelipa gharama ya dhambi zetu. Na kukaribisha tena leo katika somo hili ambalo tunaendelea kujifunza juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Na kanuni ambayo tunajifunza sasa hivi ni kanuni inayosema tumaini katika Kristo ama kumtumaini Kristo. Na leo hii ni sehemu yetu ya 11. Sehemu ya 11 ya mfululizo ambao Mungu ameendelea kutufundisha. Sasa kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nafasi hii uliotupa. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umewapa neema ya kufuatilia mafundisho haya mahali popote walipo, ninawaweka mikononi mwako. Wewe ndiye mtetezi, ndiye kimbilio, ndiye msaada wetu. Ninakusihi e Bwana, kutana na haja zao. Lakini zaidi Mungu, fungua macho yao na masikio yao ya ndani, ili wakapate kula na kunywa, wakapate kupokea kila ulichokikusudia na kikapate nafasi ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakusihi e Bwana, usituache, ukatufundishe wewe mwenyewe sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na namtukuza Mungu sana, namtukuza Mungu sana. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, chukua daftari lako na peni yako na Biblia ili tuingie sasa darasani. Tuingie darasani sawasawa na Mungu Roho Mtakatifu alivyotufundisha. Sasa katika sehemu zilizotangulia tuliweka msingi na tulijifunza kwa ndani sana nini maana kumtumaini Mungu, vitu gani ambavyo vinawezesha katika kutumaini kwetu, na baadaye tukaanza kuangalia kuanzia sehemu ya 9, tukaanza kuangalia njia zinazoweza kutusaidia kudumu katika kutumaini. Maana yake ni kwamba inawezekana ukasema unamtumaini Mungu, lakini je, unaweza ukadumu katika kumtumaini Mungu? Kwa sababu inawezekana uko katika kutumaini lakini ukatoka nje ya kumtumaini Mungu kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea katika maisha yetu. Sasa zipo njia ambazo zinaweza kutusaidia kudumu, yani kubaki tukiwa tunatumaini, kudumu katika kutumaini, kwamba tuko ndani ya uhitaji, tuko ndani ya changamoto, tuko ndani ya hali ya dhiki, yani kuna mahali tunapita ni pagumu. Sasa ziko njia ambazo zimekusudiwa kutusaidia kudumu ndani ya kutumaini, na tumejifunza mpaka sasa njia kuu mbili. Tumejifunza njia mbili za kutusaidia kudumu katika kutumaini kwetu. Tumejifunza njia ya kwanza, tumesema ni kuwa watakatifu, kwamba ili tuweze kudumu katika kumtumaini Mungu inatupasa tuwe watakatifu. Maana yake bila huo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kumwona Mungu inatupasa tuendelee kuwa watakatifu. Yaani wakati tunatumaini basi tusitoke nje ya utakatifu, tubaki kuendelea kuwa watakatifu. Lisiwepo jambo ambalo litakuchafua na kuharibu kutumaini kwako. Hiyo ilikuwa ni njia yetu ya kwanza ya kutusaidia kudumu katika kutumaini. Sasa tukajifunza njia ya pili. Njia ya pili ambayo tumejifunza ya kudumu katika kutumaini, tulijifunza ni kumcha Bwana ama kumcha Mungu. Njia ya kwanza kuwa watakatifu, na njia ya pili tumejifunza kumcha Mungu. Na katika sehemu ya 10 tulijifunza vizuri sana juu ya kumcha Mungu, kwamba usipomcha Mungu hata kama unatumaini hauwezi kufanikiwa. Hebu ngoja nikushirikishe, nikurudishe nyuma kidogo uangalie mistari ambayo tulijifunza. Ukisoma katika Wakorintho wa pili ambayo tulisoma, Wakorintho wa pili sura ya 7, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu lilisema hivi: basi wapenzi wangu, sikiliza, anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukasema kama njia ya kwanza ni kuwa watakatifu, njia ya pili ni kumcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunapomcha Mungu tunatimiza utakatifu, na tunapotimiza utakatifu Mungu anakutana na haja zetu, kwa sababu tutamuona Mungu katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu akatufundisha sasa kitu muhimu sana, kitu muhimu sana, kwamba katika kumcha Mungu ziko faida. Ziko faida ambazo hizi faida sasa ndio zinakushikamanisha na namna ambavyo unaweza ukadumu ndani ya kumtumaini Mungu.
Kwa sababu tumesema kumcha Mungu ni njia ya kusaidia kudumu katika kumcha Mungu, katika kutumaini, na tunapobaki katika kumcha Mungu ziko faida mbalimbali ambazo hizi faida zimebeba majibu ya matumaini yetu mbele za Mungu. Hizo faida zimebeba, na faida ya kwanza ambayo tuliangalia, tulisema unapomcha Mungu, Mungu anakujulisha agano lake. Yaani ukimcha anakujulisha agano lake. Kama unakumbuka tulisoma Zaburi ya 25 mstari wa 14. Zaburi ya 25 mstari wa 14 ambayo neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Umeona eh? Kwa hiyo kwamba wale wanaomcha Bwana, siri ya Bwana iko kwao, lakini pia Bwana anawajulisha agano lake. Tukasema ukimcha Bwana, Mungu atakujulisha agano lake. Tukasema faida ya pili ya kubaki ukiwa unamcha Bwana ili udumu sasa katika kutumaini. Faida ya pili tukasema Mungu anawapa uzima wa mtumainio. Mungu anawapa uzima wa mtumainio. Tukasoma Mithali 14 mstari wa 27 ambako neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa hiyo kumbe unapomcha Bwana, ile hali yako ya kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, na kadri unavyomcha Bwana, Bwana anakuepusha na tanzi za mauti. Maana yake anakuepusha na mitego ya mauti. Sasa kama ulikuwa unahitaji Mungu akupiganie kinyume cha maadui zako, na ndio tumaini lako kwamba Mungu akutetee, unatumaini Mungu akuvushe, unatumaini Mungu apigane kinyume na maadui zako, unapomcha Mungu, Mungu anakupa uzima. Anakupa uzima, na katika kukupa uzima, jambo mojawapo analolifanya, anakuepusha na tanzi za mauti. Kwa hiyo hilo unapobaki kumcha Bwana, Bwana anakuepusha na tanzi za mauti, na lile unalolitumaini mbele za Mungu la kushinda katika magumu unayopitia, unakuwa umeshinda. Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha haya ili atusaidie. Sasa leo tuendelee mbele. Natamani uone hizi faida ambazo unazipata unapomcha Bwana ili zishikamane ama zikuconnect na ile hali yako ya kutumaini mbele za Mungu. Sasa andika faida ya tatu. Andika faida ya tatu. Hii ni faida ya kumcha Bwana, kwamba unapomcha Bwana ziko faida, na hizo faida ndio zinazokusaidia kudumu katika kumtumaini Bwana, kwa sababu tumesema njia ya pili inayotusaidia kudumu katika kumcha Bwana, katika kumtumaini Mungu ni kumcha yeye, ni kumcha yeye. Sasa andika faida ya tatu ambayo unaipata unapomcha Bwana ili udumu katika kutumaini. Faida ya tatu, wale wanaomcha Bwana wanalindwa na Bwana. Ukimcha Bwana, Bwana anakulinda. Ukimcha Bwana, Bwana anakulinda. Angalia Zaburi ya 34. Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Zaburi ya 34 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, linasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mstari wa 8 anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Hebu ngoja twende taratibu hapa, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Anaposema anawazungukia wamchao na kuwaokoa, hakuna anayeokolewa ambaye hayuko kwenye hatari. Yaani unaposema na kuwaokoa, maana yake tayari wako kwenye hatari, tayari wako kwenye changamoto fulani. Kumbuka tunazungumzia kanuni hii muhimu sana katika maisha yetu ya imani, kumtumaini Bwana. Unapomtumaini Bwana, maana yake unatarajia Bwana ahusike na uhitaji wako. Inawezekana uko kwenye mazingira magumu sana ambayo haya mazingira yanahatarisha hata maisha yako. Inawezekana uko kwenye dhiki, unapita kwenye mazingira ambayo yanakatisha tamaa. Sasa neno la Mungu hapa linatuambia hivi, wale wanaomcha Bwana, jambo la kwanza, malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa huyo mtu anayemcha Bwana. Kwa hiyo sio tu kwamba atakuwa peke yake, kutakuwa na jeshi la malaika liko pamoja na huyo mtu. Lakini pia anasema ukiacha tu kwamba wanaweka kituo, Lakini pia anasema anawaokoa. Maana yake ni kwamba anasimama kinyume na mazingira yanayowakabili ambayo yanahatarisha maisha yao, yanahatarisha mafanikio yao, yanahatarisha familia zao. Bwana anawaokoa, maana yake anawaondoa kwenye hiyo hatari. Lakini pia akasema hivi, anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Sasa hapa ameturudisha katika kuona kwamba kumbe ukimcha Bwana inakusaidia kudumu katika kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu kuna heri kwa yule anayemtumaini. Lakini huyo anayemtumaini akiwa anamcha Bwana, ile tu kumcha Bwana, jeshi la malaika litaweka kituo kwake, lakini pia Bwana atamuokoa na hatari zote, atamuokoa na uharibifu wote. Mungu atusaidie sana kuelewa haya maarifa. Hebu andika faida ya nne. Andika faida ya nne. Faida ya nne. Bwana ameahidi kuwabariki. Bwana ameahidi kuwabariki wamchao. Yaani kuna ahadi kabisa ya kubarikiwa kwa wale wanaomcha Bwana. Ukisoma katika Zaburi ya 115, Zaburi ya 115, Zaburi ya 115 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: atawabariki wamchao wadogo kwa wakubwa. Atawabariki wamchao wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo kuna baraka kwa wale wanaomcha Bwana, na baraka hizi ndizo tunazozitamani kuzipata pale tunapomtumaini Bwana. Tunaposema ninamtumaini Mungu, maana yake unatarajia baraka kutoka kwa Mungu. Sasa kwa kuwa unatarajia baraka kutoka kwa Mungu, Mungu amesema ili upate hizo baraka mche yeye. Neno la Mungu liko wazi. Bahati mbaya sana tunatamani baraka za Mungu lakini hatumchi Mungu. Neno la Mungu linatuambia ili tupate baraka za Mungu inatupasa kwanza tumche Mungu. Ndiyo formula inavyosema. Tatizo ni vile tunaibadilisha hiyo formula. Formula inasema hivi: anza kwanza kumcha Mungu, ndipo Mungu atakubariki. Amesema hivi, anawabariki wamchao, sio wadogo wala sio wakubwa, wote anawabariki. Anasema anawabariki wadogo kwa wakubwa, wote wanabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wamemcha Bwana. Yaani ile kumcha Bwana ndio kunakofungulia baraka. Mungu anawabariki wamchao. Sasa pale unapobarikiwa kwa sababu unamcha Mungu, ndipo Mungu anakusaidia sasa kufungua majibu ya yale unayoyatumaini. Kwa hiyo ile tu unapodumu katika kumcha yeye, huna haja ya kumkumbusha kwamba Mungu natamani unibariki. Huna haja ya kumkumbusha kwamba Mungu natamani ukutane na haja zangu. Unapomcha Bwana, wakati unaendelea kutumaini wewe unamcha Bwana, Mungu amesema anawabariki wamchao. Kwa hiyo ziko baraka zimeandaliwa kwa wanaomcha Bwana. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana kuelewa haya maarifa ili uweze kuvuka katika changamoto ambazo tunazipitia. Faida ya tano, andika faida ya tano: Mungu husikia maombi ya wamchao. Kwa hiyo ukimcha Bwana, Mungu husikia maombi yako. Yaani unapoamua kumcha Bwana, Mungu anasikia maombi yako. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Ni ujumbe mzuri sana, ni neno zuri sana. Anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali angalia, bali unapomcha Bwana Mungu anamsikia huyo. Aha. Kwa hiyo kumbe ukimcha Bwana Mungu anasikia maombi yako. Kwa hiyo unapoendelea kumtumaini Mungu, unapoendelea kusubiria Mungu ajibu haja zako, unapoendelea kusubiria Mungu akutane na mahitaji yako, unatakiwa uendelee kumcha Bwana, kwa sababu kadri unavyomcha Bwana na unaendelea kuomba, neno la Mungu linasema Bwana anawasikia wamchao. Kwa hiyo kama unamcha Mungu na unaendelea kuomba, maana yake ile hali yako ya kumcha Mungu ndio imebeba funguo za kufungua kusikiwa na Mungu pale unapoomba. Maana yake ni nini? Kama unamtumaini Mungu na haumchi Mungu, Mungu hasikii maombi yako. Naomba nirudie. Kama unasema unamtumaini Mungu na haumchi yeye, Maana yake ni kwamba hata unapoomba Mungu hasikii maombi yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Mungu anasikia maombi ya wale wamchao. Hebu ngoja nikushirikishe mstari huu utakusaidia. Ngoja angalie Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 uone. Isaya sura ya kwanza 15 na 16. Neno la Mungu linasema hivi, linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Sikiliza kwa makini. Anasema hivi, naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Sasa nitamani uone huu mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tumeenda mbele za Mungu, ndiyo tunamtumaini Mungu, ndiyo tunamtarajia Mungu ajibu maombi yetu. Ndio maana hapa amezungumzia, hawazungumziwi wasioamini. Naomba unielewe vizuri, mtu wa Mungu. Anayezungumziwa hapa ni yule anayesema anaamini, sio asiyeamini. Hazungumziwi hapa asiyemjua Mungu. Anayezungumziwa hapa ni yule anayemjua Mungu. Ndio maana amesema hivi, nanyi mkunjuapo mikono yenu. Maana yake hawa watu wana utaratibu wa kwenda mbele za Mungu kulia, kupeleka haja zao mbele za Mungu. Kwa nini? Angalia sehemu ya B, anasema hivi, naam muombapo. Maana yake ni waombaji, wanaomba, wanamlilia Mungu. Yaani ni kwamba ni wale ambao kila wakati wanapeleka haja zao mbele za Mungu, kila wakati wanaenda wanazungumza na Mungu. Ndicho anachotuambia hapa. Sio kwamba hawaombi, wanaomba. Sio kwamba hawamjui Mungu, wanamjua. Sio kwamba hawamwamini Mungu, wanamwamini. Ndio maana wanamuomba wakiamini atajibu. Sasa angalia Mungu anachokisema. Anasema hata watazama, maana yake hata waangalia, watakapoinua mikono yao hata watazama. Lakini pia anasema watakapoomba, watakapolia, watakaposema na kuruka na kuvunja na kila watakachokifanya, chochote watakachokifanya, anasema sitawasikia. Kwa nini? Kwa sababu iko dhambi, ipo hali ambayo imefunika uwezo wa Mungu kukutazama. Na hiyo tumejifunza kwamba unapomcha Bwana, Mungu anakuangalia. Anasema jicho la Bwana li kwao, jicho la Bwana liko juu ya hao wanaomcha. Kwa hiyo unapomcha, jicho lake linakuangalia. Usipomcha Bwana hakuangalii. Haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umelia kwa kitambo gani, haijalishi umevunja kwa namna gani. Anasema hivi, kama unaishi maisha ya dhambi, kama haumchi yeye, hasikii uombapo. Ndio maana sasa katika Yohana 9:31 neno la Mungu likatuambia wazi kabisa, Bwana anawasikia wamchao. Bwana anajibu maombi ya wamchao. Wale wenye dhambi Bwana hawasikii hao. Kwa hiyo andika, hii ni faida muhimu sana. Unapomcha Bwana, Mungu anasikia maombi yako. Andika faida ya sita. Andika faida ya sita. Faida ya sita, Bwana anatuokoa katika hatari na uharibifu. Ukiwa unamcha Bwana, Bwana anakuokoa katika hatari na uharibifu. Yaani ukimcha Bwana, Bwana anakuokoa katika hatari na uharibifu. Kwa hiyo katika ile kutumaini kwako, Bwana anakutana na haja zako kwa kukuokoa na hatari na uharibifu. Zaburi ya 145 mstari wa 19. Zaburi ya 145 mstari wa 19, tuliona neno la Mungu linatuambia atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Sikiliza kwa makini hapa. Anasema atawafanyia wamchao matakwa yao, alafu akasema naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Maana yake hawa wanaomcha Bwana inawezekana wakashambuliwa, inawezekana wakaumizwa, inawezekana wakapita mahali fulani ambako adui anataka kuwaumiza, adui anataka kuwashambulia. Sasa sikiliza anachosema. Unapomcha Bwana anasema atasikia kilio, atasikia ukimuita, Atakuokoa na hatari. Ndio neno la Mungu linavyotufundisha hapa. Ile tu kumcha Bwana kunafungulia msaada. Kwa nini? Kwa sababu malaika wanaweka kambi pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu jicho la Bwana liko juu yako. Kwa hiyo Mungu anahusika na maisha yako 100%. Kinachofungulia haya yote ni nini? Kwa sababu umemcha Bwana. Kwa hiyo unapomtumaini Mungu na ukadumu katika kumcha Bwana, inakusaidia kudumu katika kutumaini kwako. Kwa nini? Kwa sababu wale wamchao Bwana anahusika na maisha yao. Bwana anasimama upande wao. Bwana anawapigania wale wamchao. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 mstari wa 18 tulisoma neno la Mungu linatuambia hivi, jicho la Bwana liko kwao wamchao. Anasema hivi, wazingojeao fadhili zake. Yani wale wanaotumaini, wale wanaosubiria, wale wanaongojea fadhili za Bwana. Anasema kwa sababu wanamcha, jicho la Bwana liko juu yao. Bwana anahusika na maisha yao. Mtu wa Mungu, nakushirikisha hizi faida za kumcha Bwana ili uone umuhimu wa kumcha Bwana wakati unatumaini. Maana usipomcha Bwana wakati unatumaini ni rahisi sana kuanguka. Lakini sio hivyo tu, Mungu hahusiki na maisha yako. Lakini unapomcha yeye, Mungu anahusika na maisha yako, anakupigania, anakutetea, anasimama upande wako, anasimama kila unapohitaji msaada wake. Kwa hiyo kumbuka, tunaposema kumtumaini Bwana tunamaanisha ni ile hali ya nafsi inayotarajia jambo fulani mbele za Mungu, kwamba hilo jambo haliko sasa, unatarajia Mungu apate kufanya. Inawezekana unatafuta kazi, unatarajia Mungu siku moja akupe kazi. Inawezekana unahitaji mtoto, unatarajia siku moja Mungu akupe mtoto. Inawezekana unaumwa, unahitaji uponyaji, unatarajia Mungu siku moja akuponye. Yaani kuna jambo fulani ambalo unalihitaji mbele za Mungu, unalitarajia mbele za Mungu. Hiyo hali ya kutarajia mbele za Mungu tumesema ni kutumaini. Sasa usipofuata njia hizi hauwezi kudumu katika kutumaini. Kumbuka, itakusaidia kuwa mtakatifu, lakini pia mche Bwana. Unapomcha Bwana ziko faida nyingi sana ambazo Mungu ameziahidi kwa wamchao. Mungu ameahidi kukupa majibu ya mahitaji yako. Mungu ameahidi kukutana na mahitaji yako. Mungu ameahidi kukupigania. Mungu ameahidi kukusimamia. Mche Bwana katika hali yako ya uhitaji, mche Bwana. Katika hali yako ya kutumaini mbele zake, mche yeye. Na unapomcha yeye, atakuokoa, atakujulisha siri zake, atakubariki, lakini pia atakupigania kinyume na maadui zako. Bwana Yesu akubariki sana, mtu wa Mungu. Ni maombi yangu Mungu akutetee, akupiganie. Basi leo ngoja tuishie hapa katika sehemu hii ya 11. Kumbuka tumejifunza faida unazozipata unapomcha Mungu. Kwa hiyo ukimcha Mungu kuna faida, na faida hizi sasa ndio zinazokusaidia kudumu katika kutumaini, kwa sababu tumesema njia mojawapo ya kukusaidia kudumu katika kutumaini ni kumcha Bwana. Amen. Mungu akubariki sana. Basi tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo umetufundisha watoto wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia katikati yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amesikia maarifa haya. Msaidie Bwana kudumu katika kukutumaini wewe kwa kucha wewe kila siku za maisha yake. Mpe ujasiri wa kusimama hata kama mazingira ya nje hayampi picha, hata kama mazingira ya nje yanamkatisha tamaa, msaidie kudumu akikutumaini zaidi, akikucha wewe Bwana, akiyatoa maisha yake kwako, akiendelea kuwa mtakatifu na kusimama katika kusudi lako, ili Bwana upate kumbariki na kujibu haja za maisha, za mahitaji yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akubariki. Tutaonana tena sehemu ya 12 tukiendelea kujifunza somo hili muhimu sana. Amen. Mungu akubariki sana.